Ikiwa Jumapili yetu ya mwisho kwa mwaka huu ambao Bwana ametembea nasi, ametutetea, ametupigania, amekuwa Mungu wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametenda mambo ya ajabu katika maisha wengi wetu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi Bwana amenitendea kitu, lakini ushuhuda wangu ni hiyo siku ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Basi naomba tukae katika viti vyetu katika huo uwepo wa Bwana. Namshukuru Bwana kwa hii neema ambayo ametuwezesha, na hata tunashukuru Mungu hata siku ya leo pia ametuletea manyunyu ya mvua. Tunamshukuru kwa sababu ametupenda na ametujalia neema hiyo ya kupata mvua hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa kila mmoja wetu ambaye Bwana amekuwezesha kuwa nasi kuanzia Januari, mwanzo wa mwaka huu. Bwana amekuwezesha kuwa hapa siku kwa siku. Nasema Bwana akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akubariki sana. Wewe ambaye umesimama pamoja na huduma hii, nasema Bwana akubariki. Kila ulichokifanya si bure. Bwana atakupatia malipo ama tuzo la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayekumbuka matendo mema yale aliyomgusa Bwana uliyoyafanya kwa mwaka huu mahali hapa hayajasahauliwa na hayatasahauliwa. Bwana anayakumbuka, na anapoyakumbuka basi atakutuza kwa jambo la ajabu sana. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Namshukuru Mungu pia kwa wachungaji wetu wote ambao tumekuwa nao hapa kwa muda wote mpaka siku ya leo. Nasema Bwana wabariki sana wachungaji wetu, na hata wale ambao hawapo naamini wanaweza kutufuatilia kwa online na wapate shukurani hizo kutoka katika kinywa changu. Nasema Bwana wabariki kwa kusimama nasi na kuendelea kuifanya kazi hii kuwa rahisi, kwa maana wamekubali kusimama mahali palipobomoka ama mahali palipo na nafasi ambayo Bwana amewaweka na wamekuwa wa baraka. Bwana awabariki zaidi, na viongozi wote wa kila department, Bwana awabariki sana. Uliyesimama kwa nafasi moja na ingine, ulifanya hiyo kazi ambayo Bwana amekuitia mahali hapa. Bwana atakubariki, Bwana atakulipa, Bwana hajakusahau na wala hatakusahau. Amen. Bwana Yesu awabariki sana wote, washirika wetu wote. Bwana awabariki walio hapa na hata walio mbali ambao wameenda kwa masherehe za sikukuu. Bwana awabariki sana, na tunawaombea kwamba Mungu akawalinde mpaka wakarudi tupate kujumuika pamoja mwaka unaoingia. Utaingia kwa siku mbili zinazokuja. Amen. Na tunamshukuru Bwana kwa maana alipokuwa nasi tangu siku ya kwanza ya mwaka huu, ndiye ako nasi mpaka siku ambayo tutaona tukivuka kwa usalama, kwa maana aliahidi ya kwamba hatatuacha wala hatatupungukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nimeokoka asubuhi ya leo, nampenda Bwana Yesu sana kwa kunipenda na kwa kuniokoa na kunidumisha katika wokovu wake. Namshukuru sana kwa kunijalia hii neema ya kwamba nikaweze kutumika katika nyumba yake na katika madhabahu haya aliyoyachagua Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno la Mungu ambalo Bwana lilitia ndani yangu kwa siku chache tu, na nikasema nitashiriki na kanisa la Bwana kwa siku hii ya leo ambayo Bwana ameturuhusu kuwa hapa leo, ikiwa Jumapili yetu ya mwisho kwa mwaka huu. Basi kunalo neno la Bwana ambalo ameliamsha ndani yangu, na sina budi tukaweze kulishiriki pamoja, kwa maana Bwana amelihimiza tukashiriki neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma maandiko matakatifu ambayo Bwana ameweka moyoni mwangu kwa siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Na alafu tutaendelea kutoka hapo, kwa maana Bwana ni mwaminifu sana. Na neno hili ambalo Bwana ameliamsha ndani yangu nimelipatia kichwa hiki ya kwamba jinsi Mungu anavyoweza kuwapigania watu wake. Jinsi Mungu anavyoweza kuwapigania watu wake. Ukipenda unaweza ukasema ya kwamba Mungu apiganiaye watu wake. Hiyo ndicho kichwa cha ujumbe wetu wa leo. Na Bwana atatubariki sana, kwa maana Bwana ako nasi na amewaza kutupigania. Anaendelea kutupigania na atatupigania zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani Mungu awapiganie watu wake? Kwa maana Mungu hafurahii mateso ya mwanadamu. Mungu hafurahii mateso ya mwanadamu. Mungu hufurahi wakati ambapo mwanadamu ana furaha, ana amani, anaendelea vizuri. Mungu hufurahi anapoona mwanadamu anaendelea vizuri, lakini hafurahi anapomwona mwanadamu akiteseka. Kwa hivyo tutasoma andiko letu la kwanza litakalotuongoza katika somo hilo la leo, kitabu cha Maombolezo mlango wa 3. Nasoma mstari wa 31 hadi wa 33, na Bwana atatubariki sana. Pastor Peter atakuwa msomaji wetu na Bwana atatubariki.
Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 31, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana atamtupa mtu hata milele, maana ajapomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake.
Ndio. Ndio.
Maana moyo wake upendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha.
Amen. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Nasema Bwana libarikiwe jina lako kwa sababu unatupenda. Asante kwa ajili ya mkutano huu wa leo, ibada hii ambayo Bwana umetukusanya wewe mwenyewe wakati huu. Tunakushukuru Bwana hata kwa neno ambalo Bwana umeliachilia katika maisha yetu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu unapenda kutukumbusha asili yako wewe Mungu. Unafurahia kuwatetea watu wako, hupendi kuacha wanadamu wateseke. Twakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu, na neno hili Bwana utaendelea kulifunua katika maisha yetu. Roho wako Mtakatifu atalifuatilia ili akapate kulifunua, tukayajue makusudi yako katika neno hili. Kila ambacho Bwana umekikusudia kwetu tukakifahamu, Roho wako Mtakatifu akakitufunue kwetu katika jina la Yesu. Takitumia kinywa changu ewe Bwana kulinena neno hili ambalo Mfalme umekusudia tukalifahamu wakati huu. Bwana ubarikiwe, utagusa kila mmoja wetu, kila moyo na kila nafsi iliyo mahali hapa. Roho wako Mtakatifu ataifanya nafsi hiyo kuyaelewa makusudi yako, kuelewa ulichokiwaza juu ya maisha yetu. Bwana ubarikiwe. Asante maana uko katikati yetu ili ukatubariki, ili ukatuinue, tukayajue makusudi yako katika jina la Yesu. Tunaweka chini kila roho ya kushindana, tunaweka chini kila roho ya mpinga Kristo, tunaweka chini ya miguu yetu roho ya uzito, roho ya kutokuamini, roho ya maswali, tunaiweka chini ya miguu ya Kristo katika jina la Yesu. Kwa maana Bwana unatushughulikia, maana wewe unatupenda. Asante Bwana, ukazungumze nasi kupitia neno hili, tukaisikie sauti yako na tukayajue makusudi yako juu ya maisha yetu. Uhimidiwe na utukuzwe, maana umekuwa Mungu mwema kwetu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumelinena ama tumelisoma kwa kitabu hiki cha Maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Inatuonyesha ya kwamba Mungu hafurahii mateso ya mwanadamu. Anasema hata ijapo pengine ameruhusu ukahuzunika, lakini hautaendelea na hiyo huzuni, maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa watu wala hapendi wahuzunike. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani, Mungu hapendi ukihuzunika. Mungu hafurahii mateso yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema, ni wa huruma, na anatupenda na anahusika sana na maisha yetu. Kwa hivyo moyo wa Mungu wetu hafurahii kuona mwanadamu akiteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia kuzungumziwa ndani ya moyo wangu katikati ya juma hili ya kwamba ndani ya mioyo yetu wengi wetu, Bwana asifiwe sana, tumebaki na maswali. Maswali ambayo tunamuuliza Mungu kila siku. Amen. Mateso haya Mungu mpaka lini? Na tulipoanza mwaka huu ulisema kwa neno lako ya kwamba mwaka huu ni wa divine establishment. Na mimi sijaona ya kwamba nikithibitishwa nikaimarishwa mahali. Kwa hivyo kuna moyo wa mtu ambao una maswali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna moyo wa mtu ambao umejaa hayo maswali, akijiuliza na kumuuliza Mungu. Sasa sikia kile Mungu anasema. Mungu anasema ya kwamba yeye hafurahii kumtesa mwanadamu, wala moyo wake hapendi kuwahuzunisha watu. Iwapo umehuzunika, lakini kwa fadhili zake, kwa rehema zake anakurehemu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokurehemu Mungu ni kuonyesha atakomesha hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabadilisha hiyo huzuni, aifanye iwe furaha. Kwa sababu gani? Ni Mungu asiyefurahishwa na mateso ya mwanadamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote ambacho Mungu amekisema atakitenda. Amen. Maana furaha ya Mungu wetu ni hataki mwanadamu ateseke wala moyo wake uhuzunike. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana ni Mungu mwaminifu, kila alichokinena, alichokiahidi kwa ajili ya wampendao atakifanya kikamilike kwa wakati. Amen. Kwa hivyo moyo wako uliyekuwa na hayo maswali, wacha ipate jibu mchana wa leo. Maswali yako yapate jibu asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu wako hapendi ukiteseka. Amen. Wala moyo wa Mungu wako hafurahii ukihuzunika. Amen. Anafurahia anapoona umeimarika vizuri. Amen. Haleluya. Hata kama lile jambo ama lile tatizo tangu Januari unaliona likikufuatilia, lakini Bwana anayesema ya kwamba hafurahii mateso anajua jinsi atakavyolikomesha hilo tatizo kwa utukufu na heshima ya jina lake. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee kushiriki neno la Bwana, maana Mungu wetu hafurahii mateso ya mwanadamu. Amen. Basi kwa kuwa Bwana hapendi mateso ya mwanadamu, ni lazima afanye njia. Amen. Apate kutengeneza njia iwezayo kufanya nini? Kukupigania ili akomeshe hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko tena katika kitabu cha Kutoka. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Nampenda Mungu sana kwa uaminifu wake. Kila alichokinena anapenda kukikamilisha kwa sababu yeye ni Mungu. Na hajifananishi na mtu yeyote wala hawezi kufanana na mtu yeyote. Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Kutoka 14. Nasoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 11. Alafu tutasoma mistari mingi zaidi, lakini tutakuwa tukirukaruka kwa sababu Tusije tukapoteza muda, tunachukua hizo nafasi ama maneno machache machache ambayo yatatusaidia katika mkutano wetu wa leo ama katika ibada yetu ya leo. Tunasoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 11, alafu tutaruka tusome tena mistari mingine mbele na Bwana atatubariki. Tusaidie kusoma Pastor kwa jina la Bwana.
Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Ndio.
Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni.
Ndio.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Ndio.
Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoka katika nchi ya Misri?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kisa hiki tumekielewa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekisoma, tumekifahamu kwa muda mrefu. Lakini wakati ambapo juzi kwa neno la Mungu limenijia ndani yangu ya kwamba katika mioyo ya Wakristo ambao tuko pamoja nao mahali hapa wananung'unika ndani yao. Kwa sababu gani? Kuna mateso ambayo imewafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili likafunua kwangu kwa njia ya utofauti sana. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kumbe wakati ambapo hawa wana wa Israeli walipewa hiyo ruhusa ya kutoka, na walipotoka moyo wa Farao ama wa Farao na watu wake hawakusikia vizuri, na walikuwa wamekubali kwa ile miujiza ambayo ilikuwa imewafuatilia ya kuwaletea mainzi na vifo na kila kitu kibaya. Wakasema watu hawa watoke waende zao. Lakini walipokuwa wametoka, hawa watu wakaanza tena kusikia vibaya na mioyo yao, wakaamua ya kwamba watawafuatilia mpaka wawarudishe, ama kama hawatarudi basi wawapokonye vile vitu walivyowapatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi Roho wa Mungu akanijulisha ya kwamba wakati ambapo tunaendelea hapa kumtumikia Bwana, kumwabudu Bwana, kujitoa kwa Bwana na kumwamini Bwana hata kwa neno alilolisema, bado kuna nguvu ya Farao ambaye anafuatilia watu. Amen. Na mpaka imefika wakati ambapo tunakaribia mwisho wa mwaka, na watu ambao walikuwa wanamwamini Mungu ili akapata kuwatendea mambo fulani, wanaona hayajatendeka. Bado wakitazama nyuma yao wanaona lile jambo gumu, wanaona lile tatizo ambalo lilikuwa limeanza naye tangu Januari mpaka Disemba imefika, na bado anaona ya kwamba tatizo lile lipo. Haleluya. Ndiposa hawa wana wa Israeli, ingawaje walijua ni Mungu aliwatoa, lakini walipofika pale katikati karibu na bahari, wamepiga matuo kando kando ya bahari, hapo katika hilo jangwa mbele yao ni bahari. Maandiko inasema wakafungua macho yao, wakainua macho yao, wakatazama nyuma katika njia walioijia, wakaona ya kwamba Farao anawajia, amebebana na majeshi yake yote. Haleluya. Wana wa Israeli wakaogopa, na maandiko inasema wakaanza kumlilia Bwana. Na walipomlilia Bwana, wakamlilia Bwana tena wakimuuliza maswali Musa, maana ndiye aliwaambia tutokeni, Mungu ametuambia tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wanamlilia Mungu ambaye amewaambia watoke, lakini Mungu hapa anaakilishwa na Musa. Amesema huyu Musa ni Mungu ndiye ametuambia tutoke.
Twende zetu mpaka nchi ambayo Mungu anatuambia tukakae. Lakini sasa hapa Farao anatufuata, na tukiangalia mbele yetu ni bahari. Haleluya. Nyuma yetu ni majeshi wanatufuatilia. Wakaanza kumlaumu Musa, wakimwambiaje? Si haya ndio tulikuambia Musa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba tuache tuwatumikie wa Misri tu, na ukasema tutoke, maana ni Mungu amesema tutoke. Sasa basi ulikuwa unatuleta ili tufe hapa, tuuawe hapa kama wadudu, tuuawe hapa kama wanyama. Kwani hakukuwa na makaburi kule Misri? Haleluya. Wanalalamika. Haleluya. Lakini Mungu wetu naye ni wa ajabu sana. Wakati ambapo mwanadamu amelalamika, mwanadamu ameona ya kwamba kuna jambo ambalo ni kana kwamba Mungu limemshinda, Mungu anatumia mbinu tofauti, si kama ile uliyozoea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wanamlilia Mungu wakimlaumu Musa. Tazama hao wanakuja, watatumalizia hapa. Hebu tusome mistari mingine hapo chini, tuangalie kile kitakachotendeka. Tusome kwanza mstari wa 13 hadi wa 14. Alafu turuke tena tusome mstari wa 19 hapo. Tutaenda haraka haraka na Bwana atatusaidia sana. 13 hadi 14.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakayowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndio.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen. Mstari wa 19 pasta hadi wa 20.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao.
Ndio.
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Endelea.
Napo palikuwa na lile wingu la giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha.
Wa 21.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Ndio.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha.
Ndio.
Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Ndio. Hebu tusimame hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeona hapo mstari wa 13 ya kwamba mstari wa 19 ya kwamba Bwana akamwambia malaika aliyekuwa akiwaongoza mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichukue hilo wingu ambalo lilikuwa linatembea na hawa watu, na ile nguzo ya moto ambayo ilikuwa ikiwa nuru yao usiku. Bwana Yesu asifiwe. Akarudisha nyuma ya jeshi la Waisraeli. Wawe nyuma hawa watu sasa hapa mbele waonekane ni kana kwamba wameachwa, maana nguzo inayowaongoza imerudishwa wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo wingu ambalo lilikuwa pia huwawekea kivuli, na Mungu alikuwa analitumia hilo wingu siku baada ya siku, wanapoanza safari linaenda mbele yao, linatembea. Lakini sasa limerudishwa nyuma, wameachwa wana wa Israeli hapo katikati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe Mungu alikuwa anataka afanye jambo na lile jeshi la Wamisri ambao inawafuatia. Amen. Maandiko inatuonyesha ya kwamba liliporudishwa nyuma ile nguzo, na ilikuwa na hilo giza ambalo lilikuwa katikati yao, kukawa na nuru kidogo ambayo inawafanya hawa wa Misri wawe wanawafuata. Lakini ajabu ni kwamba hawakuwafikia usiku kucha. Bwana asifiwe. Hawaendi, lakini wale wakijaribu kuwakimbiza, wakuwafuatilia, hawafiki. Haleluya. Kwa sababu katikati yao na Waisraeli kuna kitu ambacho si cha kawaida, ni cha kiungu. Mungu amekifanya kwa ajili yao. Haleluya.
Mungu jameni, anapopenda kukupigania mpendwa, anatumia njia ambayo sile uliozoea. Bwana Yesu asifiwe. Anatumia mbinu, si ile ambayo umeijua tangu juzi. Haleluya. Hawa walijua ya kwamba ikiwa Mungu anatembea nao ni lazima hiyo nguzo ya moto iwe mbele yao. Lakini leo imerudishwa nyuma ili hiyo nguzo ya moto na hilo wingu likaweze kuleta hapo uzito kwa wale wasiwakaribie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mpendwa, Bwana anakupigania kwa njia tofauti ile ambayo hujazoea. Mungu anakupigania kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Haleluya. Na unapopiganiwa na Bwana ni lazima watu wajue ya kwamba huyu amepiganiwa na Bwana. Si akili yake, si maarifa yake, lakini Bwana amempigania. Kwa sababu gani? Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie tena mistari mingine hapo chini jamani. Bwana anapowapigania watu wake, Bwana hufanya wanaokufuatilia ama mahadui zako ama wanaokuonea awafanye wawe na shingo ngumu. Haleluya. Bwana akitaka kufanya nini? Kukupigania. Na watu waone huyu amepiganiwa na Bwana. Wale wanaokutesa na kukufuatilia wanatiwa shingo ngumu. Bwana asifiwe. Wanatiwa roho ngumu. Haleluya. Wafanye vitu kana kwamba hawafikiri. Waone ya kwamba hata kama kuna kitu kinakusaidia, lakini wewe tunakumaliza. Anafanya hivyo ili anapowatia huo moyo mgumu ama shingo ngumu, ni kwa maana Bwana anataka kujitukuza, na tena Bwana awaibishe ama wafadhaishe wanaokufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wote mpendwa, ambapo naona kama kana kwamba tatizo lako limeongezwa nguvu zaidi, na unaona ya kwamba kana kwamba Mungu hajakusikia ama hakuoni yale unayoyapitia, ni kwamba Bwana anatamani aibishe adui yako. Amen. Bwana anatamani afanye nini? Aibishe adui wako, afedheheshe wanaokufuatilia, kwa sababu wewe ni wa Mungu, na Bwana atakusaidia mpaka ukavuke kwa njia ya usalama, kwa maana Mungu anakukusudia mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi iwapo Bwana anasimama nawe kukutetea, iwapo unapoliona tatizo lako ni kana kwamba limeongezwa, yani limekuwa linawaka kama moto, hapo jua ya kwamba Bwana anatafuta kukomesha ama kulifikisha kikomo hilo tatizo lako, naye Bwana apate kujionyesha kuwa Mungu awezaye kukusaidia, kwa sababu atakomesha hilo tatizo, atakomesha wale wanaokuonea, kwa sababu anakupenda kwa upendo wa milele. Na tusome tena mistari mingine hapo chini, 23 hadi 25. Tuone vile Mungu alivyofanya na hawa watu.
Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake.
Ndio.
Ikawa katika zamu ya alfajiri,
Ya alfajiri,
Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
ndio. Ndio.
Akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Amen. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi wewe. Vile anavyofanya watu wake, vile anavyojua kupigania watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Uliona vile hiyo nguzo ilivyofanya?
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hawa watu hawakuona huu ni muujiza wa Mungu. Waliona, lakini kwa maana Mungu ametamani awafedheheshe, awafadhaishe, awakomeshe, awamalize. Bwana amewafungulia njia hawa watu wake. Amen. Katika hiyo bahari, njia hii imefunguliwa kwa ajili ya Israeli tu wapite. Bwana Yesu asifiwe. Bahari ikafanywa kuwa nchi kavu. Bwana akaruhusu ama akatuma upepo uliopiga maji yakaenda upande huu na upande huu, maji yakasimama kama kuta, ili wana wa Israeli wapite wasifikiwe na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwisraeli ama Misri, kwa maana Bwana ameifanya kuwa na shingo ngumu. Haleluya. Ili amalizane nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wametengezewa njia na Bwana hawa watu ili wavuke, ili wafike ile nchi ambayo Mungu wao amewaambia. Lakini hawa watu wametiwa shingo ngumu, wamepewa roho ngumu ya kujua ya kwamba ni Mungu anawatetea hawa watu. Maana havijatokea ya kwamba bahari ifunguke, maji yasimame upande huu na upande huu. Maji yamefanyika hivyo kwa sababu ya hawa watu. Haleluya. Wanatembea na sauti ya Mungu wao, wanatembea na mkono wa Mungu wao, wanatembea na ahadi za Mungu wao. Ni lazima wavuke ng'ambo nyingine, lakini hawa wamepewa roho ngumu. Sema roho ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akitaka kumalizana na adui yako, anampatia kuwa na roho ngumu kwanza. Haleluya. Lile tatizo ambalo ameliona jameni limekuwa ngumu sana. Ni Bwana anatafuta ajipatie utukufu kupitia hilo tatizo na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hapa inatuonyesha ya kwamba maji yalipofunguka, kwa maana Bwana alimwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea bahari. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nyosha huo mkono na hiyo fimbo ambayo uliitumia siku zile pale nyuma na Farao, hiyo ndiyo fimbo ambayo utaionyesha mbele ya bahari. Na pale nyuma amewaambia wana wa Israeli pale mstari ule wa 13 ya kwamba msiogope. Haleluya. Walipoenda kumlilia Mungu na kuenda kumlaumu Musa, Musa anawaambiaje? Msiogope, simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana. Haleluya. Atakaowafanyia hivi leo. Kwa sababu gani? Wale wa Misri mnaowaona wakiwafuatilia hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza tu, kwa maana Bwana aliyeahidi ya kwamba ninatembea nawe hakukubeba katika mwanzo wote wa mwaka, hakuache ufe katika mwisho wa mwaka. Akisema niko nawe, ako nawe, anakupigania ili sifa na heshima imrudie Jehova. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mwisraeli akamshangaa Mungu, kwa maana kweli bahari imefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa wanaowafuatilia nao wameingia wakiwafuatilia hata katika hiyo njia ambayo ni Mungu wao amewafungulia. Hao wanasema bado tunawafuatilia. Bwana akawatia roho ya upumbavu. Haleluya. Na hivyo ndivyo Bwana anasema, wale wanaokutesa Bwana atatia roho ya upumbavu katika mioyo yao ili wakapate kumwona Mungu wako. Bwana atatia roho ngumu wafanye mambo ya upumbavu ili Bwana wakomeshe, ndiposa wewe ukavuke kwa usalama. Haleluya. Bwana asifiwe. Wamezoea, sema wamezoea. Wewe uitwe upewe contract, alafu mwingine anakuja pamoja nawe anaibadilisha. Bwana atamkomesha mwaka huu. Haleluya. Hautavuka pamoja naye, Bwana atamkomesha kwa utukufu na heshima.
Heshima ya jina lake, ili wewe wapate kumtukuza Bwana. Unapovuka kwa usalama, ukaseme hakika huyu ni Mungu ambaye amenipigania, na watu waseme hakika ni Mungu aliyetupigania. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Bwana anawapigania watoto wake wa ahadi zake. Haleluya! Wameingia katika bahari na kumefanywa nchi kavu. Na unajua mchanga wa bahari, Bwana Yesu asifiwe. Mchanga baharini si mgumu, ni mwepesi tu, na kama sukari sukari hivi. Alafu sasa wale wa Misri na magari yao na farasi zao za vita wakaingia wote. Mungu akangojea waingie wote mpaka wafike katikati. Haleluya! Wameingia wote mpaka wamefika katikati ya bahari. Huku ni maji na huku ni maji. Haleluya! Ile nguzo ikaendelea kufanya kazi yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguzo ambayo ilikuwa inaongozwa na malaika ikaendelea kufanya kazi yake ya kufanya nini? Ya kuachilia uzito kwa magari ya jeshi la Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na magurudumu ya magari yao, maandiko yanasema yakaendelea kuchomoka, wakikimbia kwenda mbele, miguu inalegea inarudi nyuma. Kwa maana wanafuatilia watu ambao wanatembea na sauti ya Mungu wao, wanaenda kwa ahadi ya Mungu wao, na hawa wanaowafuatilia, miguu ya magari yao wakikimbia kwenda mbele, miguu inachomoka inarudi nyuma. Hao wanataka kwenda, lakini miguu inarudi nyuma. Wakasema hao wenyewe, hakika kuna Mungu ambaye anapigania watu hawa, na tutoke tusiwafuatilie tena. Lakini waliposema hivyo ilikuwa too late. Haleluya! Kwa maana Bwana ameweza kuwamaliza. Haleluya! Adui yako Bwana atapambana naye, wewe hautamulani, lakini aliyekufuatilia Bwana ameweza kumkomesha kwa wakati kama huu. Bwana ameweza kumrudisha nyuma aliyependa kwenda kinyume nawe. Bwana atamshughulikia na atamwaibisha kwa utukufu na heshima ya jina lake. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, vigelegele kwa Bwana anayejua kupigania watu wake, anayejua kutetea watoto wake walio na ahadi zake. Wewe una ahadi za Mungu, maana ndani yako kuna alama ya damu ya Kalvari. Kwa maana wewe umefanya maagano na Bwana, si wa kupotea wakati kama huu. Wewe uliyefanya maagano na Bwana si wa kushambuliwa na kumalizwa kwa wakati kama huu, ni wa kutetewa na Bwana. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Hawezaye kuwapigania watu wake, na anapowapigania watu wake, anawahafadhaisha wenye nguvu, anapambana nao na kuwamaliza wale ambao wamekufuatilia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Mungu jameni alivyo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waisraeli walikuwa wameshangaa, sasa hii nguzo inatuongoza tena imerudi nyuma, inamwilikia hao. Lakini kumbe Bwana alikuwa amewaza, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba akamalizane na hawa watu walio wakaidi, wanaofuatilia wana wa Israeli, walio na ahadi za Mungu. Basi na wewe mpendwa, iwapo umefanya maagano na Bwana, Bwana amesema anakupigania, nawe utamuona Bwana. Bwana anakutetea, nawe utamshangilia Bwana aliye mwamba wa wokovu wako, aliyekuita kutoka nchi ya Misri, aliyekutoa katika utumwa, amekuleta ili ukapate kuvuka na ukamfurahie Bwana kwa wakati ambapo Bwana amekuelekeza yeye, kwa maana anakupenda. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi zaidi. Haleluya! Bwana asifiwe. Naona Mungu wa ajabu mimi jameni. Yaani kumbe kuna wakati, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu alituma huyo malaika achukue hayo mawingu ama hilo wingu na nguzo, Aishughulikie nyuma nyuma huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati ambapo Bwana ati alikuja akachungulia. Hizo saa zingine alikuwa wapi? Hapo mmepaona? Ati Bwana akaja akachungulia. Hai! Napenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe jicho lake tu linatazama, ametuma yule ambaye anasaidia misaada kiasi kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anakuja mwenyewe. Ambie jirani anakuja mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati kumbe hawa wapendwa ambao wanasema kwangu Mungu alikuja mwenyewe hakutumana, kumbe waliona hapa, haleluya, ya kwamba hapo nyuma Mungu alimtuma malaika apambane na hao kuvua magari za hawa watu, kuzivua nguvu, magurudumu yakalegezwa, wanakimbia lakini hawafiki. Lakini akangoja tu mpaka waingie katikati ya bahari, njia ambayo imetengezwa na Mungu kwa ajili ya watoto wake. Lakini hawa nao wanaingia hapo, anasema hata sisi humo. Kumbe Bwana amewatia roho ya upumbavu ili wakapate kuangamia. Kwa maana nini? Bwana amefanya nini? Ameshuka akachungulia. Sasa hebu soma tena hapo mahali. Ati Bwana anakaja akafanya nini? Akachungulia.
Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana alichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri.
Hey. Ndio. Hey. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siwe Mungu alikuja kuchungulia siku hizo jameni, si kwako aje pia. Na kwako aje pia. Akija kwako Bwana akichungulia, aone teso lako, Bwana afadhaishe lile tatizo linalokufuatilia. Haleluya. Ambia jirani, Mungu wako anakuja. Hajachelewa, Mungu wako anakuja. Na Bwana Mungu wako akija, anakuja ni kumalizana na hiyo, na hautaiona tena. 2026 Bwana atakufanya uwe mahali pengine ambapo maadui waliokufuatilia hawawezi kukufikia, kwa maana Bwana amewashughulikia. Na Bwana akiwashughulikia ni wa kuwakomesha na kuwafadhaisha, ili wewe mwana wa Mungu ukapate kufika mahali ambapo Bwana ameahidi, ili ukamtukuze. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ati alfajiri na mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akaja akalichungulia. Alipochungulia Bwana, mambo yalifanyika ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wale watu waliokuwa stubborn hawataki kujali na wameingia wanawafuatilia. Musa sasa akaambiwa tena na Bwana, ukiendelea kusoma hapo mbele, Musa akaambiwa na Bwana, nyosha tena ile fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Ile ulioinyosha bahari ikafunguka, inyoshe tena nyuma yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona hapo 26 jameni. Lakini Bwana anasema nini? Bwana akamwambia, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu, haleluya, ya Wamisri. Sasa hilo tatizo, Bwana Yesu asifiwe sana, lililokufuatilia, Bwana anapochungulia analeta suluhisho la kudumu. Haleluya. Ili litimie lile neno ambalo Musa amewaambia watu ya kwamba simameni mkauone wokovu wa Bwana, kwa maana watu hawa wanaowafuatilia hamtawaona tena. Musa hakujua Bwana atafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa pale kuwatia moyo na akiwa na imani kwa Mungu wake, akijua huyu Mungu ni mwaminifu, huyu Mungu anaweza kufanya. Aliponiambia ni watoe watu hawa, alisema atatembea nami kwa mkono wake wenye nguvu, hawatapotea. Kwa hivyo ninamwamini huyo Bwana. Anawaambia wa hawa Waisraeli ya kwamba simameni na mkamuone wokovu wa Bwana. Wamisri hawa mnawaona, hamtawaona tena milele, kwa maana Bwana anawapigania watu wake, nanyi mnanyamaza kimya. Lakini wacha nikuambie mpendwa, utakapopiganiwa na Bwana hautanyamaza.
Kunyamaza, usikie huwezi kunyamaza. Ni lazima ukaziseme shuhuda za Mungu alizokutendea. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, vigelegele kwa Bwana anayekupenda, na kwa maana anakupenda, ni lazima akakomeshe maadui zako, ni lazima akakomeshe matatizo yako, maana Mungu hafurahii kuwatesa wanadamu. Haleluya! Asili ya Mungu wetu anampenda mwanadamu. Asili ya Mungu wetu anafurahishwa kumtendea mtu wema. Haleluya! Ndiposa Mungu wetu anaitwa Mungu mwema, na anapoitwa Mungu mwema anapendezwa kuyatenda mema kwa wale wampendao, wale wamwaminio, wakamtetee, akawatetee, wakauone mkono wake na wokovu wake, ili yeye atukuzwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu jameni anaitwa Mungu mtetezi wetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mungu mtetezi wetu. Na anapoitwa mtetezi wetu, anapenda kututetea, anapenda kutupigania, anapenda kutupitisha katika njia hata ikiwa ngumu, lakini Bwana akiwa nasi tutavuka. Haleluya! Tamuona Bwana akiwa mwaminifu zaidi. Kwa maana Mungu ni Mungu mwema na uaminifu wake ni wa kudumu kizazi hata kizazi. Na kwa maana Mungu anakudumisha uaminifu wake kizazi baada ya kizazi, hata kizazi hiki Mungu ni lazima uonyeshe uaminifu wake kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapowapigania watu wake huyakomesha mateso yao. Amen. Na anapokomesha mateso yao, anabadilisha mateso yao yawe furaha, yawe shangwe, kuwe na shangwe. Badala ya kelele, badala ya vilio, kutakuwa na vigelegele vya furaha, kwa sababu Bwana anabadilisha matatizo yao, huzuni zao. Amen. Bwana ni lazima akakomeshe. Haleluya. Na atatumia kinywa chako hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana anataka tutamke. Amen. Sema, ambie jirani kukiri. Kile unachokikiri ndicho Mungu anakifanya. Haleluya. Kile unachosema ya kwamba Mungu anaweza kufanya hiki, atakifanya. Atatumia kinywa chako leo. Haleluya. Tusome kitabu cha Ayubu. Tusome kitabu cha Ayubu na tunamalizia hapo. Na Bwana atatubariki. Sema ni ibada moja ambayo tunakamilisha saa 6. Na tunaona saa 6 imefika. Tunamaliza haraka. Na Bwana atatusaidia, maana atakutumia wewe kutumia kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Bwana anachungulia afanye jambo, anataka autumie wewe, kwa maana wewe na Bwana mnafanya kazi kubwa kwa pamoja. Wewe ukiamini na unachokikiri Bwana atakifanya ili Mungu akatukuzwe. Tusome kitabu cha Ayubu 38. 38 tunasoma mstari wa 10 na 11.
Nikaiagiza amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango.
Ndio. Ndio.
Nikasema, utafika mpaka hapa, lakini utapita.
Ndio.
Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna amri ambayo inaagizwa na kinywa cha mtu mwenye imani. Haleluya. Uliza jirani, je, una imani? Haleluya. Je, una imani ambayo unaweza kuamrisha kitu? Amina. Ambacho unajua hicho kabisa nikikisema Bwana anakifanya. Hapa anasema nitaagiza amri yangu, nitaiagiza.
Ya kwamba ikiwa kulikuwa na malango yaliyozuilia, yaliyonifuatilia, niyaambie hapa imefika kikomo. Haleluya. Na anasema hata kulikuwa na mawimbi yanayonyeta. Yaani hilo neno ni la Kiswahili, kumbe mimi nafikiri ni la kikwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ati kuna mawimbi yanyetayo. Kitu kinakufuatilia na unyeti tu. Kila siku kinakufuatilia na unyeti tu. Lakini kinapokufuatilia, kipate leo una neno lililo na amri kutoka kwa Bwana ambalo linasema hapa hautapita. Haleluya. Hata kama amekuwa wimbi la kutafuta kunizima, hapa sitazimia. Maana nimeweka kikomo, nimeweka malango yaliyowekwa makomeo, na makomeo hayo yananiruhusu kusema ya kwamba mawimbi yaliyonifuatilia hapa imefika kikomo, hayatanifuata tena. Kwa sababu gani? Ninamjua aliyeniokoa, ninamjua niliyemwamini, ninaamini ya kwamba anatembea nami, na ninaamini ya kwamba hapendezwi na mateso hata kama amenifuatilia, lakini leo umefika mwisho. Haleluya! Ni wewe uamue, na ndani yako kuwe na neno la amri, amri iliyo na imani ya neno la Bwana, ya kwamba Bwana ameniambia nitakapokomesha mawimbi yatakoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza kufanya hivyo saa hii. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame kwa miguu yako. Wale wanaokufuatilia, Bwana akichungulia na kukomesha, ndani ya kinywa chako kuwe na neno la amri kutoka kwa Bwana ambalo linasema nini? Ya kwamba mawimbi hayo yaliyonifuatilia leo hayatanifuatilia tena, sitavuka nayo. Mwaka unaokuja ni lazima yakakome hapa, kwa maana Bwana amesema ananipenda, na kwa maana ananipenda ananipigania, na kwa maana ananipigania hafurahii nikiteseka. Kwa hivyo Bwana anakomesha mawimbi haya, sitavuka nayo kwa mwaka mwingine, maana Bwana ameahidi kutembea nami, kunivukisha kwa njia iliyo nzuri, ili nikampate kumtukuza Bwana. Mwinulie Bwana mikono, mwambie Bwana nakushukuru, maana unasema ya kwamba wewe haufurahii mateso yangu hata ninapohuzunika, lakini unasema ya kwamba utanihurumia kwa huruma zako, utanijalia kwa neema yako. Ninaamini neema yako ipo kwa ajili ya maisha yangu. Ninaamini mkono wako uko pamoja nami, ili nikauone ushindi wako maishani mwangu katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, nakushukuru. Upewe sifa Bwana kwa neema hii ambayo umetupa ya kutembea nasi Bwana kwa mwaka wote mpaka tumefikia wakati huu wa leo. Ikiwa Bwana zimebaki siku mbili tu tukamalize mwaka, Bwana tunatembea na neno lako na tumekuamini wewe uliyesema ya kwamba hautatuacha wala hautatupungukia. Tunakushukuru maana ahadi zako ni kweli na amina kwa wale wanaoziamini. Lakini Bwana, tazama mioyo yetu na macho yetu, tunapotazama nyuma yetu tunawaona wale ambao hututesa, tunayaona yale matatizo ambayo yametufuatilia tangu mwezi wa Januari, bado yanatembea nasi hata leo. Lakini Bwana umesema kuna siku ambayo ulichungulia jeshi la Waisraeli, ukaliona jeshi la Wamisri wakiwafuatilia watu wako. Ulipochungulia Bwana, ulifanya jambo kwa ajili ya wana wa Israeli. Wewe Bwana haujabadilika, uwezo wako ni wa kudumu, mkono wako bado una nguvu ya kutusaidia. Tunaliitia jina lako Yesu kwa mchana wa leo, nasi Bwana tukitembea na kulikiri neno lako ya kwamba Bwana waliotufuatilia kwa mwaka mzima, tunasema siku ya leo tuna neno ambalo linaamuria Bwana, tuna neno ambalo limetoka kwa Bwana linalotuambia tuseme mawimbi haya hayataendelea, ni lazima yakakome katika jina la Yesu. Mawimbi ambayo yametufuatilia, Yakakome, ni lazima yakakome, hayatavuka nasi. Maana Bwana wewe unaweza kutusaidia, unaweza kutufikisha kwa njia inayokupendeza katika jina la Yesu. Neema yako Bwana kaiachilie na mioyo yetu itajawa na sifa zako katika jina la Yesu. Maana unatia neno hili la imani ndani yetu, tukakomesha mawimbi hata yanayonyeta hayataendelea katika jina la Yesu. Matatizo ambayo yametufuatilia yanakoma katika jina la Yesu. Maana kunalo neno la Bwana ambalo umeliachilia kwetu kwamba tunapolikiri okora baba senta katika jina la Yesu, ukuu wako utaonekana ukipambana na silaha za adui, ukipambana na maadui, ukipambana na matatizo yaliyotufuatilia, yaliyokuwa na shingo ngumu, lakini Bwana umeleta mpaka ukingoni, umeyafikisha ukingoni, yamefika ukingoni siku ya leo, yamefika ukingoni, hayatavuka nasi, maana Bwana unayakomesha kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Oro makantalabazaya rike kapantalaba kerema hantalabazaya, katika jina la Yesu unakomesha leo, unakomesha leo. Hatutawaona tena wale maadui, hatutawaona tena lile tatizo lililokuwa gumu, hatutaliona tena, maana Bwana unalikomesha kwa uweza wako. Kela rabahantababoseka remeboka ya masia halalababoteka ramazaya, katika jina la Yesu Kristo. Ningependa kuomba jamani, na mtu ambaye anaona kana kwamba jeshi la matatizo tu limemwandama, Bwana anataka kulikomesha leo. Njoo hapa leo tuombe pamoja nawe. Bwana aliyekomesha wale watu waliofuatilia, Bwana ana uwezo wa kukomesha. Haleluya, ili ukapate kuvuka wanaokufuatilia kwa unyeti. Bwana atawaaibisha, Bwana atawaaibisha wanaokufuatilia, matatizo yanayokufuatilia Bwana anataka kuyaaibisha. Bwana anataka kujitukuza juu ya maisha yako na watu wakapate kumwona Mungu kwa sababu yako, maana wamemwona Bwana aliyewapigania.